Ili upumzike.
Asante sana mtumishi. Huyo anaitwa Jonas Jovis mwinjilisti. Tunakushukuru sana kwa ujumbe wako, umeweza kutufundisha hali ya wafu na baadhi ya watu wanavyowategemea wafu katika kufanya baadhi ya mambo.
Unaweza ukaambiwa pungia watu mkono.
Huwa kuna watu wanamwomba mtu fulani mwanamke kwamba huyo awaombee. Kiwasilia hilo ni kosa na Mungu mwenyewe hajaagiza jambo kama ile popote kwenye maandiko. Sasa mtumishi,
Naam.
nipe Yohana Injili 2 yake ni ya kwanza kwanza.
Yohana Injili 2
Ehe. Au nipe waraka wa kwanza wa Yohana 2:1.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1, neno la Mungu linasema,
Ehe. Inasemaje?
watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Watoto wangu wadogo. Ehe. Eh. Na ikitokea tumetenda dhambi,
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo.
ehe, nani huyo? Nani?
Yesu Kristo.
Rudia tena.
Yesu Kristo mwenye haki.
Mwenye. Hivyo ndivyo Biblia inavyofundisha. Sasa tupo hapa kufundisha ukweli, ukweli wa zamani ambao manabii waliamini, mitume waliamini na Biblia inafundisha hivyo. Uongo umekuwa mengi sana kwenye makanisa na baadhi ya watu. Kuna dhambi ambazo watu wengi, wainjilisti wengi wanaenda kuziongelea dhambi za mtu binafsi, wanahubiri watu waache dhambi, lakini kuna dhambi ambayo haihitaji kwa jina. Hiyo dhambi ipo makanisani na hiyo ndio itaangamiza wengi, kwa sababu mpinga Kristo ndio anao matumaini yake na ndio tumaini lake hilo kwamba watu wapotee wakiwa ndani ya makanisa. Msomaji, nisaidie kitabu cha Isaya 58.
Niko Isaya 58, niko hapo.
Aya yake ni ya kwanza, soma hapo.
58 aya yake ni ya kwanza.
Inasemaje?
Neno la Mungu linasema, piga kelele usiache.
Linasemaje? Ongea kidogo kidogo.
Piga kelele usiache.
Ongea kidogo kidogo.
Piga kelele usiache.
Ongea chini chini.
Piga kelele usiache.
Wanong'oneze wasisikie wengine.
Piga kelele usiache.
Piga kelele usiache, endelea.
Paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao,
Paza sauti yako kama tarumbeta. Kuna watu wa Mungu wanatakiwa wahubiriwe makosa yao.
na nyumba ya Yakobo
Nyumba ya Waisraeli,
nyumba dhambi zao.
nyumba ya Yakobo, nyumba ya wana wa Israeli, dhambi zao. Waisraeli wa sasa ni Wakristo. Kuna dhambi zao zinapaswa kuhubiriwa na waziache na watubu, maana wanaona kama wako sawa na sehemu nyingi wako sawa, lakini tukiwapima katika maandiko wao hawaendani na maandiko.
Ndio.
Watu wanaweza wakashangaa, huyu ni kijana ametokea wapi? Anahubiri kitu gani hasa? Kwani lengo lake ni nini? Mimi sina lengo lolote. Mimi ni mtu nilioamua kufuata Biblia na sio kufuata dhehebu.